Bana, mambo ni aje, mambo ni gani? Mimi ni msanuaji kutoka Blobo TV Online. Naamini unaposikia nyimbo za asili au nyimbo za Kibembe, jina la BELAMI MUKA sio ngeni kwako. Ni mshikaji ambaye anafanya vizuri sana kwenye mziki huo, na sisi kama vile Blobo tukaona sio vibaya, bora tumsanue hadi anapoishi. Tulifunga safari kutoka Tanzania mpaka DRC kuja kumtafuta mshikaji, na Mungu ni mwema, tumeweza kumpata, na leo tuna mengi sana ya kuongea naye, tunaishi naye kwa muda mwingi. Nikukaribishe tu kwenye ulimwengu wa burudani. Nikukumbushe tu kama hauja subscribe account channel yetu, wewe wa kwanza kabisa kufanya hivyo ili uweze kupata update kali ambazo zitakuwa zina drop kila siku. Karibu sana. Bana, mambo ni aje?
Mambo ni shwari ndugu yangu.
Amani.
Amani sana.
Mzuka mwingi.
Mzuka unyama.
Umependeza sana.
Asante.
Hongera sana kwa kazi zako.
Shukrani ndugu yangu.
Leo niko hapa kama Blobo TV na ni mara ya kwanza kabisa wewe kuonekana kwenye kamera zetu. Tungependa kujua BELAMI MUKA ni nani?
BELAMI MUKA ni BELAMI MUKA tu kama unavyomfahamu, ya ni star kutoka kwenye industry zaidi ya mziki, ni superstar wa mziki, yani vingine vyote vitakuwa vinajingizia tu. Yeah.
Mwanamuziki kiujumla.
Mwanamuziki ya.
Hongera sana.
Asante.
Moja kati ya track zako ambazo nazikubali ni track ambayo imedrop hapa soon, inaenda kwa jina la Bongwa. Ya ile ni ngoma ambayo ulifanya vizuri, nikupe hongera kwa hilo.
Asante sana ndugu yangu.
Ile idea ilikuwaje mpaka ukaona kwamba utunge wimbo ambao una mashairi kama yale ambao unazungumzia maisha kama yale?
Ile idea ndugu yangu, unajua kadri ya siku zinavyokwenda ndo vitu huwa vinabadilika sana. Kwa sababu Wabembe hatukuaga vile. Wabembe ni watu ambao tulikuwa na upendo sana enzi za zamani za mababu zetu. Tulikuwa ni watu ambao tunashirikiana sana yani kifupi. Lakini vilivyofikia na zaidi ya ndugu zetu kwenda Marekani, zaidi sana vinapitikana Marekani mambo ya uchuki nini. Ndo zaidi sasa vinaambukia mpaka na watu ambao wamebaki huku. Unaona? Mpaka hivyo nikaonaga bora no. Tunajua kama tunaimba nyimbo bora tu tunajitahidi kuimba na nyimbo za kuelimisha. Sio nyimbo tu za mandoa, tunaimba nyimbo sio za vitu tofauti za masherehe tu no. Ni bora unaimba na nyimbo ambazo mtu atasikia na anasema no, kweli vitu kabisa vimeshatapaka kwenye watu. Unaona? Nikaonaga bora tu nitengeneze idea kama ile tu. Kwa sababu sisi ni watu ambao tunatengeneza nyimbo za kuelimisha ndo zaidi sana. Yeah.
Baada ya kutoa ule wimbo, uliona tofauti gani kwa vile watu ambao walikuwa wanaishi before na baada ya kutoa wimbo watu wakausikia, mabadiliko yako vipi kwa watu ambao walisikia ule wimbo?
So unajua ndugu yangu, siwezi nikajua mabadiliko ya watu kwa sababu wimbo wenyewe kwanza hujaeneza miezi 3 kama ninavyodhani. Haujaeneza miezi 3 na kujua mabadiliko ya watu, na Wabembe tupo sehemu nyingi sana. Ya, ili nijue kama wameshabadilika kufuatana na wimbo ni vigumu, ni vigumu na ni baadhi kwa sababu tunajua vichwa vya watu ndugu yangu. Wanaweza kubadilika taratibu tu, lakini sio eti kwa sasa wabadilike na.
Kuna ambao waliku DM kwenye message kwamba bana, nimeshukuru sana, hii kitu imenigusa 1 2 3.
Hao ni wengi sana. So unajua kuna watu ambao wanadhamiri. Wapo watu ambao wanadhamiri kabisa. Wapo, ni DM ni nyingi sana. Na nikianza kuonyesha nazo hapo utasema ah no bro, acha sasa.
Sawa, twende kwa ile hapa. BELAMI MUKA, ulianza muziki wako lini?
Muziki wangu nilianzaga ningali mtoto kuimba uimbaji, lakini mara ya kwanza kuingia studio ilikuwa ni mwaka 2019 ninavyodhani. Ya ndo niliingia studio rasmi nikafanya wimbo wangu wa kwanza.
Ngoma yako ya kwanza ilikuwa inaenda kwa jina gani na ilikuwa inazungumzia kitu gani?
Ngoma yangu ya kwanza ilikuwa inaenda kwa jina la Maisha Noma na ilikuwa inazungumzia maisha tu.
Mara nyingi tunakuona unaimba nyimbo za asili. Huku ndo tumekuzoea sana na niseme huku ndo watu wengi wamekuzoea.
Yeah.
Inatokana na nini?
Unajua ninavyofanya, si unajua mtu huwaga una target sehemu ambayo unaona unakubalika. Yeah, mimi nilianzaga na nyimbo za kama nyimbo za wengine tu za Kiswahili za mapenzi nini. Lakini nilivyogonga track yangu ya kwanza ya asili nikaona inakubaliwa, inapokelewa poa. Naona nikaona niburudishe kwanza watu ambao wanataka nyimbo za asili. Sasa baada ya kuchapa mbili tatu nikaona zinaenda. Kuchapa ya pili ya Kiswahili nikaona hawaipokei sana lakini inapokelewa, sio kama ile ya asili. Nikaona acha kwanza nifurahishe hawa jamaa. Nikiona wameshatapakaa, wameshakubali kazi yangu ndio nianze wachangia kama unavyoona za changa sasa. Hivyo yani.
Unaamini kupitia nyimbo za asili zitakupeleka kuwa international artist?
Nyimbo za asili zinaweza zikanipeleka kuwa international kama nazipambania sana na nyimbo za asili kuwa nazigeuza, kuwa nazibadili. Ni wasanii wengi ambao wanaimba nyimbo za asili na ni wasanii wakubwa. Kuna wasanii wa Nigeria sijui majina zao, lakini naonaga tu issue zao kwenye mitandao, lakini najua hawa jamani ma professional, ni wasanii international kwa sababu wanafanya show ambazo ukumbi wake ukiona unasema huyu kabisa sio level hizi, unasikia. Na anaimba nyimbo za asili sana kabisa, asili zao za huko huko kwenye hizo mainchi zao huko, unaona. Kwa hiyo hata na sisi tukisema tupambanie tufike international vinawezekana.
Kwenye hizi nyimbo zetu za asili kuzigeuza kuwa za international vinawezekana. Kwanza mimi ni mtu ambaye napendaga sana lugha yangu ya Kibembe kwenda kimataifa zaidi, kujulikana kama unavyosikia Masingeli na lugha zingine zote, kwenda mbali zaidi.
Kwa tutegemee kupitia Belami Muka lugha ya Kibembe tena mbali kupitia nyimbo zako?
Sio zangu tu, na nashauria yeyote Mbembe ambaye anafanya nyimbo za Kibembe au ambaye anaimba lugha ya Kibembe apambanie sana lugha yetu iende mbali. Unasikia, siwezi nikasema kupitia tu mimi, na kuna uwezekano ndio kama mimi napambania sana kwa sababu ni kitu ambacho nakuwa nacho. Lakini ni shauri kwa wengine wa jamaa zangu, wasanii wenzangu ambao wanajua ni Wabembe, wapambanie sana lugha yetu ya Kibembe itoboe kimataifa, iende zaidi, sio kimataifa, kiulimwenguni yani. Unasikia? Yeah.
Sawa, tungependa kujua maana mara nyingi hapa nyumbani Uvira zikitolewa tunzo hivi vipengele vya tunzo vya nyimbo za asili huwaga havipo. Sawa. Ninyi kama vile wasanii ambao mnafanya nyimbo za asili, maana mko wengi, kuna Brother Sadibaba, Berna na pia ni mashikaji zako na wengineo ambao wanafanya hizo nyimbo. Hii kitu inawatouch vipi baada ya kuona kwamba vipengele mara nyingi haviwekwi vya nyimbo za asili kwenye utoaji wa tunzo za hapa nyumbani?
Unajua hapa kwetu ni vitu tu ambavyo havijasetiwa poa, lakini hawafanyagi poa, ya ni kitu ambacho wanasaulikaga kuseti, lakini akijakuwa poa kwa sababu washagaambiwa sana kuhusiana na hilo, kwa sababu ukifuatilia nchi zingine hivyo vipengele havikosagi vya nani, kipengele cha asili kikosagi kwenye zile ma award kikosagi, lakini hapa kwetu havijawahi kutokea. Yani tuseme hawajakaramukia hivyo vitu, tuseme hawajakaramukia, nitasemaje sasa? Kwa sababu tunawaambiaga wewe mwenyewe vipi, lakini hawajatiliaga mawazo sana, watawekaga kama wameshafunguka.
Maana tuliona Sadibaba alitoka kwenye vipengele vya nyimbo wimbo East Africa Awards, wimbo bora wa asili pale ukawekwa. Una kipi cha kuwashauri ambao wanaandaa tunzo za hapa nyumbani kupitia hicho?
Cha kuwashauri ni kwamba waangalie mfano Tanzania. Unasikia? Waangalie mfano Tanzania. Wimbo wa Sadi ulienda gongwa kule na kutoka wimbo bora na kutoka msanii bora wa nyimbo ya nani ya asili. Parmi yani baadhi ya wasanii bora wa nyimbo za asili Tanzania. Sadi alitoka pale na akaenda. Unasikia? Hapa kwetu Uvira hatutoki na wala hata nyimbo za asili haziwekwi, hata kipengele cha asili hakiwekwi, kunaenda wekwa nani Tanzania. Ni vitu ambavyo wanataka wajifunze, wanatakiwa wajifunze. Unasikia? Wajifunze sana kuhusiana na hilo. Shauri yangu ni hiyo tu, wafuate mfano Tanzania. So tunatoka hapa tunaenda gombania huko na kwetu huko. Na havijawahi kutokea hata siku moja kwetu. Vitu gani hivi? Havi make sense sasa.
Sawa, hebu tuende kwa ile hapa ushirikiano kati yako na wasanii wengine. Mara nyingi inaonekana una ukaribu mkubwa sana na Berna na Sadibaba. Hii inatokana na nini? Ni tofauti na wasanii wengine wa hapa nyumbani?
Unajua kwanza ujue nini? Sisi wote ni kama tuseme si ni Wabembe, na Mbembe akikutana na ndugu yake sehemu huwaga ni ndugu tu, sio eti kwamba nyote ni Wabembe afu ni nyumba tofauti, no. Mkisha kutana sehemu kwenye nchi nyingine tofauti au mji tofauti na Wabembe, mtakuwa ni ndugu. Unaona, tunashirikiana sana tu, tunasaidiana vitu vingi tofauti na mziki, na ni kama ndugu, sio tena rafiki, kwa sababu vitu ambavyo tunasaidiana, ndugu yangu nikwambia, utasema bwana ni kama vile mdogo wake wa tumbo tu. Wanasaidiana sana. Wewe ni brother zangu, vitu ambavyo walinisaidia ni vitu vingi sana ambavyo siwezi nikataja kwanza, na baadhi ya mziki tofauti na mziki, vitu ambavyo walinisaidia mimi ni vikubwa sana, ni vingi sana, na ni watu ambao tulikutana mioyo inashirikiana, yani mioyo inakutana, yani unasikia tunaelewana. Siwezi nikafanya hiki wanishirikishi, hawezi kufanya hiki waniambia hivyo tu yani. Tuko na umoja sana, tuna umoja mkubwa sana. Bo, sijui mpango wa Mungu, lakini eti kuja kutengana tu sidhani yani. Kutengana tu hivi surprise tu kutengana. Ya Mungu ni mengi, lakini sidhani.
Sawa. Mara nyingi unaonekana before hapo nyuma ulikuwa unaonekana unafanya video na ma director wengine tofauti. Ila baada ya hapo kuna wimbo ulionekana umefanya na director kutoka Tanzania, kutoka kwenye group la Wanandoto ambaye ni director Spy. Sawa? Ilikuwa vipi kwanza hadi ukafahamiana na Spy Mkorofi mpaka mkafikia hatua ya kufanya kazi?
Kufahamiana na Spy, tulifahamiana na Spy kitambo kwenye simu. Yeah, alianzaga mara kwanza kuni text akaniambia kwamba ni director kutoka TZ, lakini nilikuwa naona nyimbo za wasanii wa nani wa kambini wa TZ, ila sikukuaga najua kwamba ni Spy ndio yule ambaye ni text. Unaona? So baada ya yeye kuni text na akaniambia mimi ni Spy director swing, nikasema ah, yani ndio yule jamaa ambaye anashoot ile video za wale wa jamaa kule.
Unaona? Yaani nilifahamiana naye kutoka kitambo sana, mambo ya nani ya kwenye simu tu. Sasa ukaribu ukaja kufuatana na kazi, yani waliongeaga na meneja wangu kufuatana na kazi yangu. Alianza kazi ya Bongo nikizani ndo kazi yake ya kwanza kunifanyia. Yeah, kukatokea no, tulikuwa na collab, hii collab ambayo tulifanya na KYZZO Boy. So unamuona yule jamaa OBU.
Yeah, Obio.
David Kizo, ule jamaa, yeah. Ndo ulikuwa wimbo wa kwanza kufahamiana na Spy, kwa sababu ule David Kizo alikujaga akasema no, mimi naona bora nije na director wangu kutoka TZ. Kwa sababu ni mtu ambaye anaelewana naye sana, ni mtu wa karibu naye sana. Yeah, akaona bora nitoke naye TZ nije anifanyie kazi yangu, tuanze mwanzo mwisho, tufanye audio, anisubirie nifanye video yangu na turudi naye. Ya hivyo. Sasa baada ya hivyo, manager wangu akasema, mbona ndo kazi ya mzuri. Unaona? Ni poa au jamaa akiacha na kufanyia video yako ya Bongwa. Nikaona ni poa kwa sababu anafanya poa. Haina shida, tufanye naye tu, na ndo ilikuwa mwanzo wa kufahamiana naye zaidi.
Ni tofauti gani ambao umeona kwenye kufanya kazi na Spy pia na kufanya na madirector wengine ambao ulikuwa umeshawahi kufanya nao hapo nyuma?
Utofauti wa Spy siwezi nikasema kwamba anazidi madirector wangu sana, kwa sababu ana ujuzi wake ndio, lakini nilimpenda sana, na tofauti niliona ni aje, ni tofauti kihali. Ni mtu ambaye ana hali nzuri sana. Yaani ni mtu simple, yani ni muelewa sana, ni mtu ambaye ana heshima, ni mtu ambaye ukiishi naye kabisa utapenda. Utapenda sana yeye, ni mtu mtulivu sana. Ule jamaa, ewa ni big up sana kwake. Big up katika watu ambao nishawahi kuishi nao, tofauti na jamaa zangu wengine ambao unajua tu. Yule ni mtu bora sana. Yeah, ni mtu bora, ni muelewa, afu ni mtu ambao yani ni mtu ambaye ni msaidizi, anakusaidia vitu vingi sana. Unasikia? Ni mtu ambaye anasaidia vitu vingi sana, sio mtu ambaye unaweza unatumika naye kazi. Madirector hao ni wengi sana bro. Lakini ukitumika na director mara ya kwanza tu, yaani utachukia. Utachukia sana, lakini ni mtu ambaye anakusogeza na anakuambia 1 2 3, unaonaje mpango huu ni poa. Ukikubali anakubali. Yaani naye akiona ni kazi nzuri mnaambatana hivyo, kazi inaenda poa tu. Yaani kifupi ni aje, ni muelewa.
Kwa kitu ambacho kilikuvutia sana kwake ni uelewa.
Yeah.
Sawa, kinyume na hicho hapo, mara nyingi unaonekana kwenye social media. Sawa? TikTok, wapi, WhatsApp nini, ni mtu ambaye anaposti vitu vingi sana. Ile ni kwa nini? Au ndo tuseme ule usanii? Kwa sababu mara nyingi unakuta TikTok unaposti nyimbo, una dance, unafanyaje nini challenge, hata kama wimbo sio kwako, lakini tunaona challenge zako pale zinatoka. Ile inafuatana na nini?
Ndugu yangu, mimi ni mtu ambaye napenda mambo ya muziki sana. So muziki tu, yani mimi napenda mambo ya, si nisemeje sasa? Nitakwambiaje? Yaani tuseme tu hivyo, napenda mambo ya vitu vya mitandao sana. Na kifupi baadhi ya hivyo, tofauti ya hivyo, napenda muziki sana. Na mimi napendaga kitu kizuri. Hata we Diamond awe nani, star mkubwa wote yule, akitoa wimbo ambao umeniingia, umenigusa, lazima nifanyie challenge kwa sababu nimependa. Napendaga wimbo mzuri sana. Wimbo mzuri, unipitagi hivi hivi. Na nakuaga najitahidi mpaka niujue kwa sababu niliupenda sana. Yeah.
Ni nani ambaye ni role model wako kwenye muziki wako wewe? Mtu ambaye unamfuatiliaga sana na unaweza ukapenda siku moja uwe kama yeye.
Ndugu yangu, mimi nafuatiliaga Chris Brown.
Chris Brown. Kitu gani ambacho kwa kinakuvutia sana kutoka Chris Brown?
Kitu ambacho kinavutia sana kwa Chris Brown ni style yake ya kuimba. Napenda sana style yake ya kuimba, afu tena ni star ambaye anaimba sawa na anacheza sawa. Hivyo vitu viboga vinanivutia sana. Huwaga na mimi natakaga nijue kudensi sana kama yeye.
For instance, leo hapo umekutana na Chris Brown, ni kitu gani ambacho unaweza kumwambia? Ile ghafla bin vu umekutana naye.
Bwana, mimi kitu ambacho naweza nikamwambia Chris Brown ni ukaribu naye tu, nipate yani nini? Nipate ndo anaitaga nini ile Kiswahili bora bwana. Yaani niwe na Kiswahili mwanangu. Ndo nitasemaje? Niwe na talent, yani niwe na ujuzi kama ule tu pale.
Uwe mfano kwa Uwe na ujuzi kama
ya yeye.
Sawa, umesema kwamba Chris Brown ndio role model wako. Ni wimbo gani pendwa kabisa kwako wewe kutoka kwa Chris Brown?
Wimbo wake, si unajua Kiingereza huwa kinanitupa chini, lakini napendaga sana melodi zake. Lakini kwambia tu naimba wimbo wake mwanzo mwisho, Kiingereza nao sijui. Siwezi nikaimba. Niliwezaga kufuata wimbo wake wa Blow Man. Blow my, blow mama, blow mama. Ule ambao aliimba na nani na Davido.
Huo ndo favorite song kwako?
Ya, ule wimbo ni wa Davido, lakini nilipendaga kwa sababu nyimbo zake nyingi sana. Ya, nilipendaga na wimbo wake huwa nani huwa ni nyimbo nyingi ambazo mimi zake huwaga nilikuwa nafanya nikizisikia najazwa. Najisikia niwe na usikia muda wote tu.
Wake me up before you go. Ah, then you let it go. Ule wimbo unaingia sana ndugu yangu.
Kila
Kiingereza ndugu yangu kinanitupa chini.
Lakini si wanasoma. Kiingereza wanasoma.
Ya wanasoma lakini si unajua tena Kiingereza cha hapa. Changilo na bibembe sasa.
Sawa, twende kwa ile hapa. Mara nyingi wasanii hapa Uvira tunawafuatilia sana kule nyumbani sisi. Na hisi tukisema wasanii wa nyumbani kuna baadhi ambao umewasema kama KYZZO Boy ambaye ulifanya naye wimbo, na pia kwenye ule wimbo kulionekana mshikaji mwingine ambaye ni nani ule Nyago Man, pia alionekana uko naye pale kipindi mna shoot ule wimbo. Tofauti na ni wasanii gani ambao kule nyumbani unawafuatilia?
Mimi wajamaa wa kule nawafuatiliaga sana. Ila kuna wasanii wengine unaweza ukasikia wimbo lakini ujue ni star gani aliimba pale, kuweka jina lake mkichwa ndo kwa sababu pale kuna wasanii wengi sana. Wasanii ni wengi sana lakini kwambia nafuatilia huyu, huyu nafuatilia, sikuagi na msanii eti nafuatilia sana no.
Lakini kuna baadhi ambao unawajua kule.
Kama huyo nani, huyo yeye huyo nani Nyago Man. Mimi namjua. Yeah, japokuwa tuongeagi sana, ni watu ambao tulikuwa nao hapa. Si alikujaga hapa. Tukaishi naye pale home, ilikuwa kama ni wiki moja ile. Wakafanya ma business zao, kazi zao, wakarudi. Kwa hiyo tulifahamiana naye pale. Yeah.
Tutegemee kazi yako wewe na wasanii kule nyumbani tofauti na KYZZO Boy?
Kutegemea bo. Kwa upande wangu mie sina collab eti ambayo naandaa kufanya na star wa kule kwa sababu sijapanga, sijaandaa ya. Sijaandaa kabisa. Huenda wanishirikishe kule kwa sababu kuna wasanii wengi ambao wananishirikisha lakini havijakamilika. Havijakamilika kwa sababu ni wengi na watuma kwa meneja wangu. Sijui kama wanaongea vipi kule. Lakini vikikuwa poa kule yani kazi itakuwa tu kwa sababu ni wengi wanakujaga afu hawapo serious ni naenda hivyo.
BELAMI Muka ni mtu ambaye yuko chini ya management na ili kumpata lazima ufuatie utaratibu wa management, si ndio?
Yeah.
Ni kitu gani tofauti na management, ni kitu gani ambacho mtu anatakiwa azingatie kuja kufanya kazi na wewe?
Kitu ambacho natakiwa kuzingatia kwangu ni kuwa serious, userious yani. Kuwa serious vyenye iko mwapi. Ukija kutumika na mimi unajua unakuja unafanya kazi nzuri. Yani ukuwe serious. Ewa ni mimi naenda pale, yani focus sana tu na kazi yako, andika mistari poa nini. Hapo hivyo nitafanya na wewe kazi poa. Kwa sababu kuna mtu hata kama kukulipa lakini ukifanya naye kazi tu unaona jamaa alifanya poa bwana. Kuna siku nyingine unasema bro, njoo tufanye kwa sababu ulifurahia style yake ya kufanya kazi.
Baada ya kuimba na KYZZO Boy, unaweza ukapenda siku nyingine mfanye kazi? Maana ni mtu ambaye uliishi naye studio mkafanya mkaandika nini hadi mkamaliza. Vipi ule ushirikiano wako wewe na yeye? Unaweza ukatamani another day mfanye kazi naye?
Siwezi nikachukia kufanya naye kwa sababu yule dogo ni mtu ambaye kwanza ana heshima sana, nampenda sana. Ana heshima na isitoshe tulifanya kazi na ikaenda poa. Naweza nikatamani tu, kwani kuna shida bwana? Kama anafanya kazi poa, tulifanya kazi poa. Yaani tukifanya nyingine itakuwa poa tu. Yeah.
Kuna zile ambazo zilisikilika kwamba kuna kitu kwamba ulimind, yani kuna kitu ambacho kukipenda baada ya ile kazi kutoka kwenye video. Kwenye title ya ule wimbo pale KYZZO Boy Obio featuring BELAMI Muka Ex Nyago, ile Ex Nyago ile nilisikia kwamba ili sound vibaya kwako. Hii ina ukweli gani ndani kwako wewe ambaye inasemekana kwamba ndo remind kuhusiana na hilo?
Yeah, huo ni ukweli. Wakati tulifanya ile kazi, tulifanya kazi tukamaliza poa. Na wakaenda video ikatoka. Baada ya kusema kwamba bro, video inatoka kesho, poa poa, hamna shida, hatuna shida naye, tunaongea poa, tumaliza poa. Lakini baada ya video kutoka, kumbe waliandika BELAMI Muka, wakaandika KYZZO Boy feat BELAMI Muka, afu tena wakatia na Nyago Man. Hii kitu nikashindwa kuelewa. Alafu mimi nilikuwa bado sijaona hivyo. Nikaona tu mashabiki wanakuja sasa. Bro, nyie vipi mlifanya na Nyago Man naye afu mbona haimbi ndani? Afu nikaona watu wana comment vibaya sana, afu ikaniingia vibaya, nikasema hii kitu ikoje? Na nikajiuliza hiyo kitu. Yaani inaonekana sisi tuna tafuta maviewers kupitia Nyago Man. Hatujiamini. Ina maana ulikuja fanya na mimi uamini kama utapata maviewers wala nini. Nikamwambia bro, hichi kitu sikifurahii. Kama kuna uwezekano futa hilo jina, unanizaraulisha mimi. Unasikia? Unanikosea heshima kwa sababu sio ni mastaa na kila mtu anapambaniaga kwanza anapambanaga kiyeye. Unasikia? Aende kiyeye. Sio unapambana kwa sababu ya mtu mwingine. Yule jamaa ana jina kule ndio, lakini tufanye kwanza kisisi. Tujue kweli kazi yetu ina uhalali kweli, itaenda kufuatana na ubora wake. Unasikia? Sio naweka tena Nyago Man. Nikamwambia bro, mbona utoe jina? Nikapigia meneja wake akasema bro, mimi natoa. Akafuta mara ya kwanza. Akarudisha tena eti oh, alikuwa na mkataba Nyago Man na KYZZO Boy, si mkataba gani? Akasema ah, wimbo ni wake, atafanyaje bwana? Nikaacha, wimbo ni wake.
Baada ya hilo tukio, mawasiliano yako wewe na KYZZO Boy yako vipi?
Nilielewa tu mawasiliano yako poa kwa sababu alinitaga nyuma akaniambia bro ni hivi moja mbili tatu, nikaelewa tu kwa sababu mimi ni mtu ambaye anakuwa mwelewa. Naweza nikakasirika muda huu. Baada ya siku mbili hasira kwanza siku moja tuna hasira zinapotea kabisa. Nenda mbali. Tushaga kuwa poa tu, ashaga kuja tena mara ya pili hapa tukaongea moja mbili tatu tena kama kawaida yetu tu tunaongea poa. Kwa sababu mimi sikuwagi mbaguzi kwa mtu. Na sikuwagi mtu wa kujifanya hivi sana, no. Nakuwaga tu simple kwa watu. Unasikia hata dogo wa hivi akija bro vipi, tunapiga mastori kama mtu mkubwa tu. Yeah. Ni mradi tu anione fresh. Lakini yale mazoezi ya sana ndo tukue na ukaribu karibu sana na mtu, no. Kama sio mtu wangu siwezi nikafanya huo karibu naye sana.
Sawa, asante sana kwa muda wako na bado tunaendelea kupiga story na Belami Muka. Bro, una kipi cha kuambia mashabiki zako ambao wanakutizama kupitia Blobo TV online?
Ya mashabiki zangu zaidi nitagusia mashabiki zangu wasaje na wakina mama ambao wananifuatiliaga sana kwenye kazi zangu zile za asili. Nilitoa kazi yangu mpya hapa ya Boss, walipokea tofauti sana kwa sababu wananizoea nyimbo zile za turu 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 turu. Sasa nikaona nitoe Boss kwa sababu ya kufurahisha upande mwingine. Kwa sababu sio mtu ambaye, sio kila shabiki yangu ndo anafuatilia nyimbo za asili. Kuna wengine wanapenda asili lakini hawasikii lugha. Unasikia? Nikaona bora nitoe hiyo ya nani, lakini nishangaa nilipigwa vita sana na mama, mashabiki zangu ambao wananizoea kwenye nyimbo za asili. Oh bro, mbona unachanganya, unahama style sio nini? Kitu ambacho naweza nikakwambia ni kwamba kazi ni kuchanga changa, na mimi siwezi nikatoboa kwenda kimataifa zaidi bila kuchanga hizo nani. Hivyo vitu kama hivyo. Lazima niwe nachanga Kibembe, Kiswahili, tunachanga miondoko basi. Mambo kama hayo ili tuangalie kesho itakuwaje. Unasikia? Lakini nishangaa tu wananipiga vita nini? Nikashindwa kuelewa, lakini wategemee kuna nyimbo zingine nyingi sana za Kibembe ambazo zipo ndani kwenye kabati yangu naziweka huko. Unasikia? Na juzi kesho yake hapa, yani siku ambayo inakuja kesho, wiki ijayo yani tuseme nitafanya video ya wimbo wangu mpya kwanza wa nani wa Kibembe. So wao tayari tu kupokea kwa sababu na wameniforce nirudie tena kule. Nitafanyaje ndugu yangu? Hao ndo mabosi zangu. Nitafanyaje? Sasa niwafurahishe tu. Lakini wajua tutakuwa nafanya kamoja kamoja, tunachapa hii, tunarudia, tunachapa hii, mambo kama hayo. Wanatakiwa wazoee vyote. Kwa hiyo ni hivyo tu, niwaambie kwamba wategemee kupata kazi mpya, video mpya ambayo inakuja ya Kibembe. Tena ni kali sana kuliko. Yeye ni kali, si unajua tena maonyama ya Belami.
Naelewa. Sawa bwana, asante sana kwa muda wako mzee.
Yeah. Shukrani sana ndugu yangu, naipenda sana Blobo TV, naipenda sana, pamoja sana.
Asante sana.
Yeah.
Bana, mambo ni gani? Ulikuwa nami hapa msanuaji from TZ kutoka kwenye mic za Blobo TV, na leo tumefika mwisho wa hili hapa, na natumaini umeweza kuenjoy vitu vizuri kutoka kwangu. Asante sana kwa muda wako.